Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnat Lusinde, tupo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo ni Alhamisi nzuri sana, tuendelee na kipindi chetu. Mada ya leo Elena inahusu baadhi ya vijana au baadhi ya watu. Kuna watu wanapenda kukoadiana.
Kweli.
Yaani kuna watu wamekaa kwa ajili ya kuwakoadia wenzao. Haya basi huyo mtu anakuja kukuadia kwa huyo mtu. Mtu utakuta kaka anaongea na simu, anaongea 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 na labda anaongea na mtu wake. Anamwambia niko na shemeji yako hapa, anaongea naye. Hata mimi na mdogo wangu hapa. Basi unasukumiziwa simu. Ongea naye, ongea naye. Wewe tunabaki halo. Baadaye anaanza, ndio hivyo tena. Nipe namba zake. Anatoa namba nampa, ukienda kukutana nayo mtu mwenyewe. Chawa bwana wake.
Ndo zao.
Yaani umeshajua chawa bwana wako na nikoadia mimi wa nini?
Alafu sana kushika akili. Ana hela huyo. Yaani ana hela hata kumbe yenyewe mpaka apewe bwana wake. Yule mkaka ndo yeye ana hela. Afu anakuambia ana hela.
Yaani watu kama hao wanataka kila siku uwe chini yake.
Eh.
Yaani anataka yani uwe chini yake yeye mpaka chini ya yani mpaka bwana wako pia awe chini ya bwana wake yeye.
Eh. Au mtu kama huyo Dasnat ana tabia hivi. Utakuta yeye mabwana zake wazuri. Wale sasa anakutafutia saa shuka, hebu nitafutie basi awe mzuri.
Haya anaeleweka.
Awe anapostika. Anakutafutia mtu hadi kumposti unajifikiria.
Bwana postiki, bwana.
Nakwambia bwana, nakwambia kajikatakata nafikiri security. Nakwambia wewe mpaka unajiuliza shoga yangu vipi? Alafu sasa bwana zake wa maana tu kueleweka. Wewe anakutafutia.
Kwa nini unamfanyia hivyo mwenzako? Jamani huo sio ustaarabu.
Sio ustaarabu kabisa.
Kama kweli unampenda rafiki yako basi mtafutie mtu ambaye na yeye atapata maisha kama wewe ulikuwa nayo. Kwa nini unamtafutia mwenzao vituko? Na kwa nini kwanza wewe mkoadie mwenzako? Kwani lazima unikoadie?
Ndo.
Kwani mimi mwenyewe siwezi kutafuta mtu ambaye mimi namtaka? Wacha nimtafute mwenyewe, kuta nacho kituko nitajuana nacho mwenyewe. Kama kinapostika au hakipostiki. Inakuwaje wewe unanitafutia?
Tena sasa hiyo mtu yenyewe basi anapokutafutia hivyo, anakwambia yule ana hela, wewe tunasema baba ana hela. Ukaenda kule laki alijui.
Laki alijui wakati hapo sangele kama kaka anakunywa ananunuliwa na bwana yake yeye.
Ndio, laki alijui, utamsikia yule pale yule kwa kuna nyumba, una nyumba ya ulisi, anachukuaga kodi mpaka achukue kodi leo.
Mbona uko naye mwenye nyumba ya ulisi ukataka mtu ambaye ana maisha yake?
Ndio hapo ana kazi. Kazi ana. Afu anakutafutia mwenzako kweli.
Maisha ya kukoadiana jamani sio maisha mazuri. Kila mtu amtafute mtu wake. Hii tabia ipo kwa wanawake mpaka kwa wanaume. Mpaka kwa wanaume ipo. Hadi wanaume pia wapo, amtafutia mwenzake demu. Akiliona demu kaliona mbele alina nyuma alina, demu limekaa nakwambia limekaa linene kaa kifurushi, tumbo alionekani, kiuno akionekani, mgongo unatafuta. Yeye ndo anakutafutiana kwa adia wewe. Mwanamke anajiheshimu, mwanamke mzuri, mwache anitafute mwenyewe.
Kweli.
Kama anajiheshimu mbona hukumchukua?
Tena
Kama anajielewa kwa nini usimbebe?
wanaume kama hao Dasnat. Tena anajifanya hivi, yeye videmu vyake vyembamba, afu akikaa kijiweni, mimi wanawake wabonge siwapendi. Alafu rafiki yake anamtafuta yeye vibonge asiwapenda yeye, ndio anamtafuta yule rafiki yake. Hivi unamuelewa?
Ndio, si bado ili akucheke.
Mradi pale kama ndo mnatoka wote, wewe tena ule bonge kibonge nyanya yako mnachekwa. Yeye tena anaonekana na mtu.
Yeye anaonekana na mtu. Yaani watu wa hivyo ndio alivyo, kitu kibaya nakwambia kinakupendeza. Ya mbona kwani wewe na yule mwanamke mnaendana? Kwa kama tunaendana, kwa nini ulinikoadia mimi wakati wewe ulikuwa unajuana naye wewe? Kulikuwa kuna haja gani ya kunikoadia mimi? Unamkoadia mtu alafu baadaye unaanza kumsema, tabia gani hiyo? Sio tabia nzuri jamani, na wala sio ustaarabu. Kila mtu amtafute mtu wake ambaye anamtaka mwenyewe. Amtafutia mtu anakomwe kama kitasa cha mlango. Kitu gani? Alafu baadaye anaanza kumsuza. Tena anakuwa na mkeje, haya ni watoto mkizaa. Unakuta wale alotafutiwa kiboko na wale alotafuta kiboko, basi vikikutana kama vikatuli vya nani? Vya vikiuta, basi anakwambia basi mkizaa mtoto wenu akichukua kidogo kwa baba, kidogo kwa mama. Jamani sio tabia nzuri. Umeelewa? Sio staarabu.
Sio ustaarabu kabisa. Tena sasa Dasnat, watu kama hawa basi ndio usombe kakutafutia ndio shemeji, wewe shemeji yake, umeenda pale umelala naye vizuri tu, labda umekaa ndo mapenzi tena ameanza amenoga. Yule bwana hapa ndo kidogo huyo ana hela.
Basi atajifanya kuomba, ni shoga yangu niazime hela, ukimkatalia. Yule bwana nimemtafutia mimi. Yaani wakiona kidogo ana afadhali. Utaambia bwana nimemtafutia mimi.
Utajuta. Yaani atakuwa uwe chini yake sasa.
Na uwe chini yake. Akikaa kwa bana wenzake, jamani wale wamependezana, si nini? Bwana yeye nimemtafutia mimi. Inahusu kama umemtafutia basi nyamaza.
Unafikiri mwenyewe anaweza kupata mwanaume kama yule? Wewe unavyomuona akili zake zilivyokuwa fyatu yule alivyo. Huku mwana bwana maana mimi nimesimamia mchezo mzima upo kwa huna haya sura kama kibakuli.
Shemeji yangu yulipo bandarini yule.
Shemeji yangu huko bandarini. Unafikiri vipi angeweza? Yaani mimi kikweli mimi nakuwa namsupport sana. Akaenda hivi yule kaka amemtafutia. Mimi ndo namtafutia yule mwenzangu. Yaani ana kazi nzuri, anajiweza. Basi nikimwambia tu shoga yangu na shida shilingi 10,000 ananiambia hana. Bwana nimemtafutia mimi. Unajua binadamu hawana shukrani jamani eh?
Binadamu hawana shukrani.
Hivi bila mimi yule bwana angemtoa wapi? Kwanza hajawahi kuwa na bwana kama yule. Hajawahi kuwa naye. Mimi bwanangu mimi yule rafiki yake. Ndo rafiki yake wa karibu, nikaona aka ni mstiri shoga yangu. Wewe unapeta kulinga zako stori zako, yani stori zako zote wanazo.
Tena wanazo.
Wanakwambia habari zako tunazo, za kwetu hauna. Upo hapo?
Na ndio maana Dasnat kuna watu wengine sasa hivi hawapendi kutafutiwa. Unakuta mtu shoga yake anakutafutia simtaki. Na shemeji yangu sio anamtaka mtu simtaki. Yaani wewe unalinga sio analinga. Mkishasaidia watu kila mtu atajua kama ulimtafutia. Yule nilimpa mimi yule. Kwa maisha yake magumu ndio mimi nimempa yule shemeji yangu. Ndio sasa kidogo kamnyanyua, amnyanyue nini asingemnyanyua angemnyanyua wengine. Kwani mpaka angemnyanyua shemeji yako?
Riziki anayo na nyota anayo, nategemea ana nyota gani. Kama yeye nyota yako mbaya mbaya tu. Yaani hata kama usingemkuadia wewe, angepata mtu mwingine kwa sababu ndio nyota yake nzuri shoga yangu. We nyota yako hiyo uko nyeusi kama mkaa, pambana na hali yako.
Kweli.
Tusikuadiane jamani, kila mtu amtafute mtu wake ambaye anamtaka mwenyewe. Unamtafutia mwenzako nakwambia mwanamke anamtisha usiku akilala naye utafikiri zombi kitu gani?
Anamtisha. Yaani unakuadia mtu darasani kwanza ukaenda kukutana naye mtu wenyewe mpaka anamuuliza kwani ndo huyu? Si unaelewa? Kwanza anamuuliza kwani ndo huyu? Ndo huyu. Kwanza fika nyumbani na mblock huyo mtu wenyewe alivyo. Sura hapa alipo kachono kutoka hapa mpaka hapa. Ana manudu, yani ana alama alama huyo mtu.
Mtu kashona shavuni. Ulizo kwa shavuni kafanyaje?
Mtu nakwambia kashona mtu.
Mtu ana mapanga usoni na alama za nyembe.
Fanya kama unamuona, ana alama za nyembe huyo mtu nakwambia, eti ndio shoga yako akutafutia.
Kakukuadia mwenyewe, kakuletea riziki. Tena anakuambia nimemtafutia riziki kama ile angeitoa wapi? Riziki kwa viwembe hivyo.
Na hasa mtu kama huyo darasani usiome sawa mkutia na mjaza. Utatamani muone sasa hivi huyo mtu.
Alafu Elena, kuna watu wanapenda kuwaongelea watu kwa ukubwa mpaka utashtuka. Yaani ukikuta mtu anapompanga kwa ukubwa, yaani nakwambia ungemwona mtu mwenyewe basi akaanza hiyo Saidi nakwambia. Tena haiti Saidi, Side. Yaani Side mrefu fulani hivi.
Akivaa nguo inampendeza.
Yaani kwanza ana muonekano. Side, Side ni mkaka mmoja ambaye anavutia. Kakutane naye hicho kituko. Kitu gani unampamba mtu mpaka mtu anakuwa na hamu ya kumuona. Yaani mpaka unahamasisha, tuende basi nikamuona shemeji yako. Maana kumjua Side kweli au Side Mnyamwezi? Side kweli? Jamani sio ustaarabu. Kila mtu amtafute mtu wake ambaye anamtaka mwenyewe. Kukuadiana jamani, tusikuadiane ili tusipeane lawama kwenye maisha. Kila mtu amtafute mwanamke anayemtaka, kila mtu amtafute mwanaume anayemtaka. Sio kukuadiana baadaye tunaleteana maneno ya karaha jamani.
Na chengine kama unamkwadia shoga yako sawa, ila basi mkwadie hata yeye mwenyewe akimwona alizike na nafsi yake.
So Side
So unamkwadia mtu mpaka akwambia hapana, so kweli. Wewe unadhani una mashauzi kwa uzuri gani mpaka umkatie shemeji yangu inahusu wewe ngoja kuja kuwa naye yule kama unaona mzuri.
uzuri sio shida, shida bahati unayo. Wakuwa mzuri tu, kwani uzuri kuna mtu anakataza siwe mzuri? Mzuri ndio. Una riziki gani? Pangu pakavu tia mchuzi. Vitu kunukia unasikia kwa jirani. We vipi wewe? Na kabla tujafunga kipindi, hebu kwanza nikanyie hawa watu wenye mchezo kama huu. Nikanyie mdogo wangu.
Ushauri wangu watu wenye tabia kama hiyo, wasichana kwa wanaume. Ila sasa naongelea wasichana, wewe unaongelea wanaume. Wasichana tabia hizi wanazo, sio tabia nzuri. Mwenzako unapomtafutia yule mtu basi mtafutie wa kueleweka.
Unamtafutia mtu nakwambia jielewi mpaka jielewi tena, ili mradi mtaani achekwe. Sio tabia nzuri jamani, jamani, si ustaarabu. Wenye tabia kama hivi nyi wadada, acheni, sio ustaarabu. Ushauri wangu ndio huo.
Jamani, sio ustaarabu kweli, sio tabia nzuri. Tuwe tu wa kweli. Umeelewa? Wewe hata kama una bwana wako, labda shemeji yuko na rafiki yake, kwambia bwana mimi mtu fulani nampenda yule shoga yako au ndugu yako, mwambie mfate mwenyewe. Mwambie mfate mwenyewe, kamwambie bwana mimi nakupenda. Mkishindwana mshindwane wenyewe. Lakini asikutume wewe ukaenda kumtongozea wakati yeye mdomo anao. Tusikuadiane jamani, kila mtu afe na matatizo yake. Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Kwa hiyo jamani, ujumbe ndio huo. Leo tunafunga kipindi, mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Panapo majaliwa jamani, Mungu akipenda kesho. Baadaye msikose Sheikh Katoto TV atakuwepo hapa live kwa ajili ya nyota zenu ambazo nyeusi kama mkamkaa na nini, na ambao mnataka kujua nyota zenu. Jamani mjiandae saa 11:30 muwe hapa. Bye.